Ni ukweli mtupu. Kwenye familia ikitokea changamoto ya uzazi, mwanamke huwa ndiyo chanzo kikubwa kuifanya familia isiwe na watoto, kwa sababu wanawake huwa wanapitia changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya washindwe kushika ujauzito. Lakini pia mwanaume naye ni chanzo kikubwa kuifanya familia isiwe na watoto. Inawezekana mwanaume akawa anaperform vizuri kwenye tendo la ndoa. Inawezekana akawa anaenda raundi nyingi. Inawezekana akawa ni mwanaume ambaye ana sifa zote za kuitwa mwanaume rijali. Lakini kitendo cha mwanaume kuwa na nguvu za kiume haimaanishi kwamba ana uwezo wa kutungisha ujauzito, kwa sababu inawezekana mbegu za kiume zikawa hazijakamilika au zikawa hazina mikia. Inawezekana zikawa ni mbegu nyepesi zaidi. Fahamu kwamba mwanaume wa aina hii hawezi kutungisha ujauzito kamwe. Kwa hiyo, ikitokea changamoto ya uzazi kwenye familia yenu, hakikisheni nyinyi wote wawili mnafika hospitali kupima, ili mradi kujua ni nani mwenye changamoto asaidiwe. Mwanamke akafanyiwe vipimo hasa kwenye mfumo wa uzazi, lakini pia na mwanaume akafanyiwe vipimo hasa kwenye mbegu za kiume. Hii itawasaidia sana. Endapo mkifanya hivi, familia kuwa na watoto litakuwa ni jambo jepesi sana. Kama hujafollow account yangu, hakikisha una follow ili mradi uendelee kupata elimu zaidi hasa.